Wananchi wa shehia ya Welezo wameshukuru taasisi ya Direct Aid kwa kuwachimbia kisima cha maji safi na salama, jambo ambalo litaondolea tatizo la maji katika eneo hilo. Wakizungumza mara baada ya kukabidhiwa kisima cha maji pamoja na mnara matangi mawili ya maji, wananchi hao wamesema kisima hicho kitawasaidia kwa kiasi kikubwa, hasa kina mama, kwani hapo mwanzo walikuwa na usumbufu wa maji katika shehia yao. Wameiomba taasisi hiyo na wafadhili mbalimbali kuendelea kutoa misaada ya kijamii katika maeneo mbalimbali, kwani jambo hilo litasaidia kusukuma mbele jitihada za serikali kuwaletea maendeleo wananchi wake.
Tumefurahi sana kwa hili jambo ambalo tumefanyiwa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa tia imani mabwana hawa wakatujengea msikiti na vile vile wakatuchimbia na kisima. Kwa hiyo sisi tumefurahi sana jambo hili. Watu wa Welezo wote kwa kweli jambo hili wamefurahika nalo. Na hili lilikuwa tatizo letu la muda mrefu sana. Zaidi ya miaka 10 tulikuwa tunasumbuka kwa swala zima la maji. Lakini Mungu atujalia sasa hivi neema hii tumeipata. Tunawashukuruni sana, na sisi cha kukulipeni nyinyi kwa kweli hatuna, lakini tutakuombeeni dua kwa Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri.
Tunashukuru wafadhili wetu waliokuja kutuchimbia kisima, tukapata maji mazuri, maji matamu yaliyo bora. Tunashukuru sana kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamina. Ilikuwa tuna shida kubwa ya maji, kiufupi maji ya shida. Tunahangaika na ndoo kina mama, lakini sasa hivi alhamdulillah kipo karibu, maji tunapata vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Mkurugenzi wa taasisi ya Direct Aid Sheikh Ayman Kamal Din amesema taasisi hiyo imekuwa ikitoa msaada wa huduma za kijamii mbalimbali ikiwemo uchimbaji wa visima pamoja na ujenzi wa msikiti kwa lengo la kusaidia serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuwaletea maendeleo wananchi wake.
هذا البئر باسم بئر نوال وسلمى تم تقديمه لأهل هذه المنطقة، منطقة وليدو، بجانب مسجدنا خلف هذا البئر يستفيد منه المسجد. يتم إن شاء الله سنوصل الماء إلى المسجد مباشرة حتى يكون يعني الماء موجود في دورات المياه والوضوء. كذلك يستفيد منه هذه المدرسة القرآنية وأهالي هذه المنطقة. هذا البئر الحمد لله رب العالمين تكلف 11 مليون شلن، وهو باقورة يعني افتتاحاتنا لأبار شهر يوليو إن شاء الله الذي بدأناه في شهر يوليو، حوالي 27 بئر. هذا الرقم واحد في الافتتاح إن شاء الله، وربنا سبحانه وتعالى يبارك وييسر الأمور، ويعني نساهم في تقديم الخير لأهل Zinjibar.
Kisima cha maji safi na salama na mnara wa tangi la maji kilichochimbwa kwa msaada wa taasisi ya Direct Aid kimegharimu shilingi milioni 11 hadi kukamilika kwake.